Na uhaba wa maji katika maeneo yanayoshuhudia ukame umeendelea kuathiri huduma za afya katika maeneo hayo. Vituo vya afya vimeshuhudia uhaba huu huku wataalamu sasa wakitaka suluhu ya kudumu. Michael Mutinda anatuarifu zaidi.
Zahanati nyingi zilizoko katika maeneo yaliyoathiriwa na kiangazi hapa Makueni zimekuwa zikitatizika katika utoaji wa huduma kufuatia ukosefu wa maji. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa matibabu Makueni, Dr. Heri Kichomba, aliyezungumza wakati wa kupokea matangi ya maji yaliyotolewa kwa zahanati 9 zilizoko katika eneo la Kilome, mojawapo ya maeneo yaliyoathiriwa na kiangazi.
Water is a key resource for our facilities. Makueni is semi-arid. We only experience rainfall during April to May. The services offered by these dispensaries are preventive and promotive health services, where they see the local communities, they give immunization to our babies, they also conduct deliveries in their facilities, and we need water in conducting this and giving these health services in these facilities.
We have received 9 tanks from Bomi Engineering and Construction Company. So these tanks will go a long way in improving health service delivery in the sub-county.
Msaada huu wa matangi ya maji kwa zahanati hizi ulitolewa na kampuni ya Bomi kutoka Korea inayojenga chuo kikuu cha KAIST mjini Konza, wakishikilia kuwa wataendelea kushirikiana na jamii inayopakana na mji wa kisasa wa Konza unaoendelea kujengwa.
Also, we have a plan in future to bring and drill a borehole for these local communities.
Haya yanaendelea huku wenyeji wakiitaka serikali kutafuta suluhu la kudumu kwa uhaba wa maji. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Asilimia 30 ya wanawake wamejitosa kwenye sayansi.